Mambo vipi mwananchi, habari za wakati huu? Karibu sana, naitwa Martha John. Siku ya leo hapa tuko na mgeni. Muda ule wa kushusha vyuma unaendelea hapa Yanga, hatuna mzaa mzaa, na siku ya leo Yanga Princess bana tumeshusha chuma chombo. Unataka kujua ni nani kutoka kule nchini Kenya? Niko naye hapa, nataka tuzungumze naye mawili matatu kwa ujio wake hapa na nini anaenda kukifanya akiwa ndani ya Yanga Princess. Si mwingine anaitwa Janet Bundi. Ushakumsikia mtu kama huyo? Eh? Sisi bundi huku kwetu Tanzania bwana tunajua ni ndege fulani hivi ambaye anaogopeka, lakini sasa sijajua kwa nini. Janet, mambo?
Poa sana.
Karibu sana Tanzania.
Asante.
Yeah. Nataka ujitambulishe. Mimi nimesema naitwa Janet Bundi, lakini wananchi wanataka kujua zaidi. Huyu Janet ni nani?
Kwa majina naitwa Janet Moraa Bundi. Huko Kenya wananijua kama Moraa, but Bundi naitumia ni kama jina ya babangu. Ya, yeye ndiye alinielekeza through mambo na football. Hivyo ndio maana mimi naandika jina yake mara penye naenda tu naandika jina yake kwa jezi.
Aha, babu alikuwa ni mcheza mpira?
Ya, babangu, si babangu.
Ni baba. Okay. Baba ndo anatumia jina la Bundi.
Babangu ndiye anaitwa Bundi.
Bundi. Okay, sisi huku Tanzania bana, bundi ni ndege fulani ambaye anaogopeka sana. Unajua hiyo story?
Naijua ni time nilifika huko nilipowaambia, wakiniuliza time watu naandika jina gani kwa jezi, nikawaambia Bundi, hata walikuwa wanashtuka. Bundi kweli? Wewe unajua Bundi ni nini huko Tanzania? Nikamwambia sijui, but hiyo ndio jina ya babangu. Yeah.
Basi sisi tunataka tuone yale mambo kama jina linavyoogopeka, basi na wewe tunataka Tanzania iogopeke. Unasemaje?
Ni kweli juu kitu imenileta hapa ni kuja kucheza, na kweli nimeona naweza ingia kwa timu, nimetrain na wao, training yao si ngumu, si rahisi, kwa hapo katikati ndo nang'ang'ana. Naona kama naingiana na timu.
Ushawahi kufika Tanzania before?
Yaani nilikuja kuchezea timu ya taifa, tukikuja kucheza huku CECAFA, tulichukua kikombe huku huku kwa hiyo uwanja tulicheza juzi.
Kwa hiyo unafahamu vizuri Tanzania ikoje.
Naifahamu kabisa.
Okay, Janet, unachezea nafasi gani ukiwa uwanjani au ni nafasi gani ambayo unaipendelea sana kucheza unakuwa uko perfect ukiwa katika nafasi hiyo?
Sana yenye naipenda kabisa, hata Wakenya wote wanaweza ukiwauliza sasa hivi wakakwambia cheza namba 7.
Number 7.
Yeah.
Okay.
Naipenda sana.
Unapenda sana. Kwa hiyo ukiwa pale yani atuulizi.
Usiulize. Maana utakosea ukiuliza kidogo, utauliza kama boli iko huko ndani ya neti.
Kwa hiyo tusubiri matokeo. Hem, tupe historia yako fupi tokea huko Kenya, historia yako ya mpira wa miguu mpaka unafika hapa Tanzania.
Swali yangu pia ni fupi, si tusijaanza kitambo. Kenya nimeanzia timu yangu huko ilikuwa ikiitwa Nyamira, Nyamira Starlets, nikatoka hapo. Hiyo mambo na kwenda national team nilitokea shule, ilikuwa 2016 nikiwa namalizia form 4 nikaitwa national team. Kutokea national team ndo nikaanza kujuana na ma teams huko nje. Kutoka hapo nikaingia Eldoret Falcon. Katoka Eldoret Falcon hivyo venye nimekuja nikaingia Vihiga. Vihiga nimekaa huko for 5 years. Nimekaa nao sana and then kutoka Vihiga ndo nimekuja huko Yanga.
Huko Vihiga ni Kenya.
Vihiga ni Kenya.
Aha.
Inaitwa Vihiga Queens.
Vihiga Queens. Okay, taarifa ya wewe kujiunga na Yanga. Siku ya kwanza unapewa taarifa au unasikia kutoka kwa viongozi wako, ulipokeaje?
Nilipokea tu poa, nikasema kwanza kocha wangu ndiye alinipigia simu mwenye alikuwa hapo before, akaniambia tumepata timu mahali unaweza enda ukachunge nao ukatrain. Nikamwambia coach, mimi sina shida, nitaenda. Yeah. Nilifeel poa kufika huko.
Ya, ile siku sasa ndio umetua ile babu, unasema sasa hapa naenda kuingia kambini kujiunga na Yanga Princess. Hisia zako, moyo wako ulikuwa unakupeleka wapi?
Kidogo nilikuwa naogopa ogopa, yani sijazoea sana kukaa kwa camp, so kidogo si kitu nimezoea, but nikasema lakini si kitu naenda kufanya huku ni kwenda kucheza football, siendi kung'ang'ana na kitu yoyote. Ila tu kama najua football nitajiunga na timu.
Ya, ujasiri ndio kitu muhimu.
Yeah, nikajipea tu moyo mimi mwenyewe. Hawa ni wachezaji kama mimi. Kwa uwanja tunatafuta namba wote. Wenye watatrain ndio watatrain. Hakuna mwenye ako na private ya kutrain. Maybe hiyo ni yako individual, but kwa coach tutatrain wote pamoja.
Yeah.
Ya, na umeshakuwa na training na timu kwa muda kidogo sasa hivi. Unaonaje competition ya ligi ya Tanzania tofauti na Kenya?
Kiukweli kile naweza sema competition huko iko juu. Iko juu, alafu yani ni tough sana. Lazima ujitolee na coach huko lazima ufuate kitu coach anakuambia. Unajua huko Kenya tumeko, yani unacheza bora tumewin, lakini hapa basi unapiga bao kidogo unaulizwa, wewe umefuata hiyo ni nani amekufunza hiyo bao umefunga kiaje? Sasa hapa yani naenda step by step. Lazima ufuate kenye kocha anakuelekeza ufanye.
Kwa hiyo ilikuwa inakuwa vigumu kidogo kipindi umekuja kwa mara ya kwanza.
Si ngumu, ni vile sijaelewa system ya coach na pambana kuielewa.
Okay.
Yeah, ni venye sijaielewa, lakini with the time kidogo, si sana, like in 3 games from now nitakuwa nimeelewa kabisa. Juu nishaelewa kidogo. Yeah.
Wakati uko Kenya unachezea hizo clubs nyingine, ushawahi kusikia habari za Yanga Tanzania, Yanga?
Yanga nilisikia kitambo, kwanza nilikuwa nikuje huko ilikuwa 2019 before ni join Vihiga Queens. Kidogo kulikuwa na time hiyo, time ya corona, sasa kidogo nikachanganyikiwa kidogo. Mzazi pia akakataa, akaniambia nisiende. Hiyo time pia mamangu ndiye alikuwa msick. So siku manage kukuja, but nilikuwa naisikia.
Basi hii ndio Yanga kama unavyoona, ni timu moja kubwa sana Afrika. Na wananchi wanachopenda kutoka kwenu nyinyi ni matokeo mazuri na ushindi kila siku. Una neno gani zuri sana la kuwaahidi wananchi wa Tanzania kwa ujumla kwa wewe kujiunga Yanga Princess?
Mimi kwangu kitu naweza sema ni pia tunahitaji mafani, ndio pia ile sisi tung'ang'ane tupige win ile venye wanaitaka, pia wao tunawahitaji wakikuja. Sasa pia sisi tunakuwa na ile motivation hapo kwa uwanja, kama mafani wamefika, wacha pia sisi tuwafurahishe wasirudi nyumbani bure.
Okay.
Yeah.
Ya tofauti ya Kenya na Tanzania ni ipi upande wa mashabiki? Kenya kunakuwa kuna mashabiki wengi inapo timu za wanawake zinapokuwa zinacheza.
Hapana, si wengi. Kidogo kama kwa uwanja umefika ukapata wamefika 20, basi hapo hao ndio wengi, lakini hapa naona wamejaa kila mahali wako. Wamejaa. Stadium yote imejaa yani. Kenya ndio bado tuna, yani wanajaribu kukuja, hawajafikia hapa. Yeah.
Kwa hiyo nadhani mashabiki pia wakiwa wengi uwanjani wanaomotivate nyinyi wachezaji kufanya vizuri zaidi.
Yeah, sana. So pia ukiangalia hivi kando unasikia fani anasema tusaidieni, tunataka win hivyo, yani at least wewe pia unasema huyu ametumia fare penye ametoka mpaka akafika hapa, ama maybe alikuwa na kazi ameacha kazi yake amekuja kutuambia tupige win. Inakuwa at least inakumotivate kidogo, inakuinua juu hata kama ulikuwa umechoka unasema hapana, acha basi ning'ang'ane 90 ndio hiyo. Yeah.
Yeah. Katika mechi ya kwanza ambayo uliweza kushinda goli zako mbili, ilikuwa ni mechi kati ya Yanga Princess na Amani Queens. Ile siku ulijisikiaje? Kwa sababu ni mara ya kwanza alafu ukashinda goli mbili ndani ya mechi moja. Ulikuwa yani, what the feeling?
Yeah, nilifeel poa juu pia wachezaji walikuwa wakiniambia Janet, ndio hii time yako, umeingia hapo umetrain na sisi, tumeona venye unakimbia, sasa kasi yetu tutakuwa tunakuwekea boli venye wewe unataka. Na kiukweli walikuwa wananiwekea penye nilikuwa nataka. Nilifeel poa. Yeah.
Basi sawa Janet, nikushukuru. Cha msingi sisi tusubiri tuone kile ulichotuahidi, na nikutakie kila la heri katika mwanzo wako wa safari hii hapa Yanga Princess na chini ya Yanga kwa ujumla. Karibu sana.
Asante.
Wananchi, huyu ndo Janet, nafikiri utakuwa umemsikia. Amesema cha muhimu ni mashabiki kujitokeza kwa wingi na kutoa support kwa sisi kama Yanga Princess wanawake, muweze kutumotivate vizuri na tuweze kufanya vizuri. Na kubwa zaidi ni kwamba lazima tupate ushindi msimu huu. Kazi yake aliyokuja hapa kuifanya, amekuja kuifanya kikamilifu. Endelea kufuatilia Yanga TV. Naitwa Martha John. Bye bye.